Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bwana bado anaendelea kutoa proofs, anaendelea kuonyesha vithibitisho kuhusiana na the way ambavyo kazi zake za mziki zinavyofanya vizuri huko mitandaoni, yani katika social platforms tofauti tofauti. Harmonize anazidi kuprove kwamba bado yuko vizuri hususan katika upande wa Spotify. Kama tulivyozungumza leo mapema kabisa, nilikuletea update kuhusiana na hii michongo ya kwamba hapa bwana kitanzania kwa hapa kibongobongo kwenye mtandao huu wa Spotify ambao ndo mtandao unaotumika zaidi kimataifa. Maona, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hapa kibongobongo hapa streaming platform za music ambazo zinatumika sana ni Boomplay na Audiomack. iTunes, Spotify zinafuata, lakini kiduniani Spotify ndio mtandao ambao unaongoza kwa kutumika. Spotify, Apple Music, unajua zile iTunes na nini, hizo ndo platform ambazo zinatumika zaidi. Umeona bwana. So ukiona msanii ana trend kwenye upande wa Spotify au anafanya vizuri kwenye Spotify, ujue kabisa kwamba huyo msanii ana mashabiki worldwide hata kama yuko Tanzania. Sasa hii ndo ilivyo kwa msanii Harmonize Konde Boy, ni kwamba Harmonize bwana anakimbiza sio kawaida. Yani yuko Spotify Konde Boy bwana anakimbiza sio kawaida kabisa. Yani kama unakumbuka vizuri, nilikuletea update kuhusiana na kwamba Harmonize bwana ndiye msanii ambaye ameingia katika list ya top 20 viral hits kwenye upande wa Spotify, ambapo ni ngoma pekee ya kutoka Afrika Mashariki imevunja rekodi kuingia katika hiyo list. Hiki kitu hakijawahi kutokea before. Umeona bwana, kutoka Afrika Mashariki ngoma ikaingia kwenye top 20 viral hits za Afrika, ambapo Single Again ya Harmonize imefanikisha kuingia katika hiyo list. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, baada ya Single Again kufanya vizuri kiasi hicho katika Spotify, lakini pia vile vile Diamond juzi alivyokuwa anajitamba kusema kwamba ngoma yake yeye ndo ngoma bora zaidi ambayo imetrend zaidi kimataifa, ni kitu ambacho Harmonize amepinga hiyo pointi kwa hali ya juu na ilimkera. Yani hicho kitendo cha Diamond kusema hivyo ilimkera kweli kweli Harmonize, kwamba Diamond alisema kwamba Shuu ndo ngoma bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2023, wakati ngoma ya Single Again inajieleza kabisa kwamba ndo ngoma bora kwa mwaka huu 2023 kwa mujibu wa takwimu the way zinavyoonyesha kuanzia YouTube, TikTok huko imefanyiwa challenge kupitiliza kupiliko ngoma yoyote ile ile kwa mwaka huu. Lakini ukiachana na TikTok, ukija YouTube ina views wengi zaidi na hajaifanyia promotion. Ukumbuke Harmonize humu ndani katika hii ngoma ameimba peke yake, hajafanya collab kama the way ambavyo Shuu ya Diamond yeye ameshirikiana na msanii kutoka South Africa. Lakini pia vile vile Harmonize ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, na bado watu wakaielewa vile vile. So leo tena Harmonize ameamua kupigilia tena msumari mwingine kuonyesha ushahidi au proof kwamba ngoma yake bwana ya Single Again bado ndio ngoma bora zaidi na imezidi ngoma nyingine mbali. Umeona? Kupitia Charts TZ, ni kwamba Harmonize amepost katika Insta story yake, ameonyesha data ambazo zinaonyesha kwamba ngoma yake ndiyo ngoma yenye streams wengi zaidi Spotify kwa mwaka huu, ambapo kwa mwaka huu hapa 2023 ngoma ya Harmonize Single Again ndio inayoongoza kwa streams huko Spotify. Umeona bwana, ngoja nikuelezee jinsi gani ilivyowaacha wenzie. Ngoma ya Harmonize bwana, hiyo nazungumzia Single Again ya Harmonize, ina jumla ya streams milioni 5,400,000. Umeona? Hiyo ndo ngoma ya kwanza, ina jumla ya streams milioni 5,400,000. Yaani katika ngoma ambazo zinakimbiza mwaka huu Spotify, ngoma ya Harmonize ina jumla ya streams milioni 5,400,000. Inafuatiwa na nyimbo ya Nobody ya Darasa pamoja na BN ambayo hii hapa ina jumla ya streams milioni 2.3. Umeona gap hilo kutoka milioni 5,400,000 mpaka milioni 2,300,000. Yaani kuna gap hapo la milioni 3 katikati. Kwa hiyo jinsi gani mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba ngoma ya Harmonize imekimbiza kweli kweli huko Spotify. Kwa hiyo Harmonize anaongoza kwa milioni 5,400,000, Darasa namba 2 na nyimbo yake inaitwa Nobody ikiwa na streams milioni 2.3. Yatapita ya Diamond Platnumz iko namba 3 ikiwa na streams milioni 1.9. Sawa ya Jay Melody ikiwa na streams milioni 1. Mahaba ya Alikiba ikiwa namba 5 ikiwa na streams milioni 1. Lakini pia vile vile kuna ngoma inaitwa Utaniua ya Zuchu imekamata namba 6 ikiwa na streams 789,000. Kwa hiyo mpaka hapo ukiangalia ngoma ya Diamond ina stream, Diamond ngoma yake Yatapita ina streams milioni 1,900,000. Ngoma ya Harmonize ina streams milioni 5,400,000. Kwa hiyo unaona hilo gap lilivyo hapo.
Haya, tukirudi tena huku Utaniua ya Zuchu imekamata namba 6 ikiwa na streams 789,000. Alafu Enjoy ya Diamond na Jux, ya Jux na Diamond hii hapa ina jumla ya streams 745,000. Alafu namba 8 ni nyimbo ya My Baby ya Diamond Platnumz ikiwa na streams 600,000. Hii ni My Baby imekamata namba 8 ikiwa na streams 695,000. Alafu namba 9 imekamata nyimbo inaitwa Nitasema ya Jay Melody ikiwa na streams 672,000. Namba 10 imekamata nyimbo ya Abigail Chams na Marioo inaitwa Nani ikiwa na streams 680,000, 638,000. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo listi ilivyo huko Spotify. Kwa hiyo kwa upande wa Spotify bwana mbabe hapa Tanzania bado Harmonize anakimbiza na nyimbo yake ya Single Again. Haya, sasa Harmonize ameposti hiyo chati kwamba anaongoza kwa streams milioni 5,400,000, huku mpinzani wake mkubwa Diamond amekamata namba 3 akiwa na streams milioni 1,900,000. Sasa Harmonize hapa ameposti hiyo, alafu akaandika hapa katika Insta story yake kwamba nisikie mtu anasema fyoko fyoko kuaminisha watu uongo. Hii ni mara ya pili sasa anamuita Diamond aache kuaminisha, aache uongo, kwani anawaaminisha watu uongo kwamba ngoma yake ndio inakimbiza zaidi kwa streams au ndo ngoma bora zaidi kwa mwaka huu, wakati chati zinaonyesha kabisa kwamba ngoma ya Single Again ndiyo ngoma bora inakimbiza kwa streams, sio kawaida. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo the way ulivyo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana, ili swala la kusikia, hataki kabisa kusikia kwamba eti kuna ngoma nyingine yoyote ile kali kuliko ngoma yake ya Single Again kwa mwaka huu hapa 2023. Na ndio maana amekuwa anakuja na listi kama hivyo. Sasa ngoja tucheki hapa baadhi ya comment au baadhi ya page kwanza. Tucheki kwanza baadhi ya page ambavyo wamekuja kuposti na wamezungumza nini kuhusiana na hii issue ya mafanikio makubwa ya ngoma ya Harmonize ya Single Again katika streaming platform hiyo ya Spotify. Kwa mfano hapa Abi Kubanga amekuja ameposti akaandika kwamba Harmonize ndiyo msanii anayewaburuza Spotify sasa hivi, asisikie kabisa fyoko fyoko. Umeona bwana? Kuna page nyingine hapa kwamba Harmonize ametoa onyo kali. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize amezungumza. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Harmonize, acha kabisa kuturudisha nyuma, tunaelekea milioni 7. Umeona bwana, anakuambia hivyo. Kwa nini umeandika milioni 5? Sasa hivi ukiingia Spotify hii nyimbo ina milioni 7 streams. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi kumbe hii ngoma ukiingia Spotify ina jumla ya streams milioni 7, sio milioni 5 tena. Hapa kuna mtu ameenda ku correct. Hizi data by the way zimetolewa kwa hii post ambayo ameiweka hapa Harmonize, ni post ambayo ilipostiwa Septemba 3 na hii ni Septemba 24. Kwa hiyo kutoka Septemba 3 ambayo imepostiwa ikiwa na streams milioni 5, sasa hivi Septemba 24 ina jumla ya streams milioni 7 huko Spotify. Umeona bwana. Kwa hiyo ngoma ya Harmonize bwana ndo kwanza, yani kama vile ndo kama ina gain momentum yani. Ndo kwanza ni kama chuma kinachanganya yani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.